Taarifa Airbnb ile ya kimataifa ikikana kwamba haijahusika popote na hizo nyumba ambapo kumetokea mauaji, hasi zao hawazitambui. Kwa hivyo wao mikono yao ni misafi, salama, meupe kama pamba. Lakini kwa nini ziwe zinaitwa Airbnb huku Kenya na Airbnb ambao ukiingia kwenye mtandao wao wanazikana? Nianze na wewe Wanjiru.
Airbnb ni nyumba zinazokodishwa kwa wateja ambao wako on a budget. Mteja hataki kwenda kwa hoteli, ana prefer villa ama Airbnb in another word. So unapata kazi yetu kama AG Tours sisi ni kuunganisha wateja na wenye nyumba. Unapata kuwa mteja anapiga simu ama anatumia online booking, anaulizia nataka nyumba tuseme mahali kama Shanzu ama Nyali. Anasema anataka nyumba mahali fulani ama sehemu fulani, naweza pata? Namwambia ni sawa.
So kabla uende mbali sana, naingia wapi na kupataje? Kama wewe nakupataje?
Mtandaoni. Na pia tuko na ofisi ambapo mtu anaweza kuja ajiletee yeye mwenyewe physically.
Mtandao mimi ambao nimefanya utafiti wangu leo nimeona kuna mtandao unaitwa Airbnb. Kuna huo mtandao. Hata nikiingia naona distance relative kule Kilifi, naona Ecos u wapi Kilifi, Beneath the Baobab Kilifi, naona tu maeneo kama hayo ambapo ni baadhi ya zile nyumba ziko pale. Kisa kama hiki ambacho mpaka Airbnb wenyewe waseme hatuhusiki na hii ya Kenya ya South B na TRM, ni jina tu mumechukua ama wamechukua ama ni vipi? Labda ukitufafanulia, maanake wewe ndio uko kwenye hii sekta unaelewa zaidi.
Sio jina tumechukua, ni unapata kuwa lazima ni it's a unified thing.
Oh.
Ni biashara.
It's a module.
It's a model. Yeah, so ni biashara yenyewe tunafanya. So unapata kuwa mteja yote hata kama anatoka Marekani ama wapi, atakuja seme anataka Airbnb na hiyo ndio utampatia. Ndio.
Labda Robert utufafanulie Airbnb, tofauti ya kwenda Casuarina na tofauti ya kuja Shanzu pale kwako kwa Airbnb ni ipi?
Kwanza niseme jambo laweza likatokea kama hili na mwisho wake likaleta uhamasisho ambao utafaa kwa jamii.
Kweli.
Tunaishi katika taifa huru na mtu ako na haki ya kujitafutia. Baadhi ya watu ambao wanaingia katika hii biashara hawaelewi kuna process ya kufanya.
Mwanzo ulitaja kwamba wanaifanya kama biashara ya mboga.
Ni kweli. Ukiangalia labda tuseme mwaka jana peke yake zaidi ya units over 1000 zimeingia kwa Airbnb. Ukienda kumuuliza na kwambia hapana, mimi niliongea na clients wakapenda nyumba nikawapatia. Kwa mfano nataka Alpha Homes. Ukienda kwa booking.com, it's our universal website.
Website ndio.
Na uende Shanzu, itakuletea booking Alpha Homes at Sunset Paradise. That means nimesign agreement na booking.com, they have their rules and regulation, nime abide, then I'm paying them their commission. So I am licensed by booking.com to use them. Kwa hivyo mteja anapotafuta kokote aliko, ataenda kwa booking.com, aende Shanzu, kisha watamletea zote walizonazo katika Shanzu. Sasa iwapo hili jambo lililofanyika South B ama TRM, kama yule aliyebook alitumia mtandao, then booking.com wanaweza kuwa responsible, waseme we have idea of what is happening. Lakini kama ni biashara ilifanya kama mboga kibandani, hakuna.
Hiyo kama mboga, nataka tufafanulie kama mboga, maanake unafahamu kabisa wenzako wanakosea wapi.
Naweza nikaweka makosa to both parties, host pamoja na mteja, kwa sababu kitu ambacho kina uhakika kina kuprotect pia wewe. Mfano, nitapata mifano mingi nikitumia Sunset Paradise. Hili ni jina ambalo limejijenga, ni mahali watu wako na ushuhuda wake, ni mahali pana exist. Kuna watu wameenda mpaka kwa mtandao wakabook vitu ambavyo haviko kabisa. Mtu anakuja anasema nimebook chumba fulani, akifika hamna chumba kama hicho. Kuna wakora wako katika mtandao pia wameregister kwa booking.com, Airbnb, travel.com, Trivago, wanachukua pesa kwa watu. Lakini sisi tumehakikisha kwamba katika management ya mahali tulipo kuna forum ya reliable Airbnb. Kwa mfano naweza nikakufungulia WhatsApp yangu nikakuonyesha genuine Airbnb in Mombasa. Hata kuna wakati agent, mtu anabuku na agent ama agent anasema, kwa mfano ni agent yataka kuniletea wageni, nitachukua namba yake niweke kwa ule mtandao wetu, niulize nani amewahi fanya na huyu kazi.
So utaona comments, huyu amewahi niibia, huyu amewahi nilaghai, huyo mtu ako genuine, biashara zake ziko sawa. So wewe kama mteja, kama unataka reliable, usipoteze pesa, maana mteja ako katika risk ya kupoteza pesa kwa kubuku na watu ambao hajui. Kisha mwenye nyumba ako na risk ya kupoteza mali plus kujikuta kwa kesi kwa kupatia nyumba mtu ambaye pia hamwelewi. Ndio tuko nao mfumo sasa, lazima uje. Kuna wale repeat client nilikuwa nakupatia mfano, mtu anakupigia simu, nataka nyumba, mtindo wa kurudi.
Wateja wa kurudi.
Ulikuwa mteja mwezi jana, tukakupatia huduma mzuri, watupatia ushuhuda wako kwa mtu mwingine, anatupigia simu, nimepewa namba na Suleiman, tunampatia nyumba hiyo, tunaweza tukamwamini na nyumba hata usiku, tukamwambia ukifika askari atakupatia form utujazie, kisha password utachukua pale. Asubuhi inapofika saa 4 tukienda ndio tunaenda kuchukua details zake. Hiyo inakubalika. Lakini mtu anayebuku kwa mara ya kwanza, huyo lazima kivyovyote vile tukutane naye moja kwa moja.
Mimi ndo nanijua naja, lakini mimi naja na mwenzangu, inakwendaje? Host anafanyaje? Anafaa kujua mtu ako na watu wangapi, ama ni vipi ambavyo ataweza kuhakiki kwamba Suleiman amechukua chumba, amekuja na mgeni gani?
Host anafaa kujua nani wageni wangapi wanakuja kwa kila chumba, kwa sababu kila chumba kama tuko na 3 bedrooms, tuko na 2 bedrooms, hawezi leta watu kama 20 kwa 2 bedroom. Itakuwa msongamano mkubwa sana. So host anajua this is the number that inaingia kwa hii nyumba yangu, ina check in. So unapata kuwa atauliza details. A very keen host atauliza details, aulize nani wanakuja, ambwe this is a particular group na wanakuja these days for this purpose. Alafu sasa anafaa kuuliza the ID numbers for security purposes. Aulize ID numbers, note down, and then during the check-in there has to be someone kwa ground kukuja kuangalia na kuensure that wame check in vizuri, wako sawa na the process will be smooth. Yeah.
Nikurudishe kwa kisa cha TRM. Funguo inawekwa kwa mama mboga, na pia kuna mifumo mingine ambayo ni mifumo endelevu kidogo, ambapo kuna safe box, ambapo unapewa neno la siri, nywila ile unaenda unaweka, unachukua, ndo unafungua, unaweza kuingia katika nyumba. Hii ni mfumo sahihi kweli? Mfumo sahihi unafaa kuwa upi?
Mfumo ambao tumekuwa tukiutumia ni huo, lakini unapata
Huo upi? Wa kuweka kwa mama mboga?
wengi wengi wanatumia huo wa kuweka ama anaambia client ama mteja aende achukue.
Duka fulani, nenda mahali fulani utachukua funguo.
Lakini kwa usalama wa mteja that should not be the case, because unapata kuwa kama sasa tukio tunalo sasa, angalia saa hii ni negligence on the part of the host. Sasa what we can at least do as host ni kuensure that as clients check in, client anapokuja unapata kuwa kuna mtu wa kumpokea, hata kuangalia ama kuchukua hizo details, unaona, ama kuangalia mmekuja wangapi, mnakuja kufanya nini kwa nyumba yetu, unaona. So during check-in someone should be there in person. Hiyo mifumo ya ati napatiwa nachukua the passcode ya kwenda kufungua nyumba ama naambiwa sijui chukua funguo mahali fulani, hapana. Unapata kuwa mfumo huo wa kuwa mtu yupo hapo in person inasaidia pia, kwa sababu unapata clients wengine ni wezi. Unapata client anaweza chukua vyombo vyako vyote aende, ni kama amekuhamisha.
Kuna kisa kimoja niliona mwezi wa Disemba, wakina dada fulani wakicharazwa kweli kweli, wameiba sabuni katika moja ya vile vyumba. Hapo ndio mambo yalianza kuonekana kwamba yameanza kutokota. Lakini sasa hivi unaona serikali imeamua kwamba inawakujia wenyewe, wazungu wanasema kwamba wametoa ile glavu, sasa wanataka kupigana ngumi bila glavu. Unadhani ni sahihi kwa sasa hivi serikali kuwakujia na nguvu yote hii, Robert?
Jambo la kwanza ningependa kukuambia ni kwamba ubora wa kufuli na ukubwa wake unaashiria dhamana ya mali. Na hivi vyumba mimi kama mwekezaji natumia senti nyingi sana. One bedroom labda imeni cost kitu kama 700,000. Four bedroom labda imeni cost kama 250,000. Kwa hivyo hata kukuambia tunaenda uchukue funguo kwangu tayari hiyo ni hofu, maana waweza ukanifanyia chochote ndani ya nyumba. Serikali yafaa ielewe kitu moja. Hii biashara ya Airbnb Utafiti unaonyesha imeajiri zaidi ya watu milioni 1.6 katika nchi yetu ya Kenya.
Utafiti uliofanywa na nani, wapi?
Huu utafiti tuko katika mambo ya tourism sector na tunaangalia kwa mfano wakati tulikuwa na COVID, tuliangalia ni watu wangapi waliweza kupoteza kazi kwa mahoteli. Na mahoteli yanapofungwa pia BNB zinafungwa. Alafu tukafanya total ya vyumba ambavyo viko katika ukanda wa pwani ambavyo sio hoteli, ni za kupokea wageni peke yake. Tukaongeza Naivasha na Nakuru ambazo ndio zinaongoza hapa Kenya. Ilikuwa inafika vyumba 300,000 karibu na 60,000. Kwa hivyo hizo mathematics ilikuwa inakuja kama 1.6 million direct beneficiaries wanaonufaika na biashara ya Airbnb.
Naam.
Kwa hivyo tumesaidia serikali tayari kuweza kuweka watu katika ajira. Serikali inapoingia hatukatai, sisi lazima tukae chini ya sheria kwa ajili ya usalama wangu. Kazi ya serikali ni kulinda usalama wangu na mali zangu. Lakini ikiingia na uzito mwingi na ukali mwingi, baadhi yetu tutashindwa na hayo masharti, na matokeo yake itakuwa kuna watu wameanza kufanya nini? Kukosa kazi. Nataka hili jambo liangaliwe kama uhalifu. Kwa mfano, mliangazia nafikiri ni jana habari za huyu jamaa wa TRM aliyefanya haya mambo. Huyu jamaa ni muuaji wa a serial killer. Kazi yake ni hiyo. Anaweza akafanya kwako nyumbani. Kumbuka hao kina dada wanaofanya hii biashara pia wana nyumba zao. So wanakuuliza wataka kwangu, kwako ama hotelini. Muuaji ni muuaji. Na tumchukulie kama muuaji.
Bila kuingia kwenye biashara nyingine ambazo muda wake sio kuzijadili sasa hivi, zinaweza leta utata. Tumeangalia kwamba serikali imeanza kuweka hivi vikwazo ama kuanza kuweka sheria ambazo zimekuwepo. Unadhani Airbnb zimekuwa chanzo chema cha ajira kwa vijana? Esther.
Naam. Sisi kama vijana tumenufaika sana na Airbnbs juu unapata ni kazi ambayo ni unaweza ifanya na bado uko kazi nyingine kiteknolojia. Unaona? Unapata kuwa unaweza ifanya na bado uko kama mimi sasa, mimi ni agent. Popularly known as a tour operator ama an agent. So unapata kuwa mimi nasaidia na naleta huo uunganisho katika host na client. So the moment nafanya hiyo biashara naweza ku earn. So as much as tunasema jobs, hakuna jobs, or tunasema we are just there freelancing, no, there are still jobs. Because ukiingia kwa hii sekta ni unakuwa tu mwaminifu na biashara. Unaweza unafanya biashara safi. Kama host akilipa usizungushe, nani client akilipa usizungushe host ama usimuibie. Client wako hakikisha amefika kwa nyumba salama, ako salama, amekaa vizuri, amecheck out salama na kila kitu itakuwa sawa.
Unazuiaje wakora, hususan wakora wenye kusema na nyumba hii na hii? Je, unaenda kutathmini zile nyumba kama eji ama unafanyaje kabla mimi nikwambie eji, niko na nyumba yangu, mimi ni host sasa, nitafutie wateja?
Naam, lazima uende kwa ground. You have to go there. Unajua kuna msemo ambao unasema you can't take people where you've never been. So lazima uende. Sasa it will take an extra cost for you, you will incur an extra cost to go have a view kwa ground. Unajua kuna saa zingine hata host unaweza pata amekutumia picha, amekwambia niuzie hii nyumba, lakini the pictures zenye ametuma totally different from what is on the ground. So you find that client anakublame, but you didn't you filled the assignment, you didn't go to the ground and check what was needed ama what was required. So you have to go that extra mile. Unaenda kwa ground, unaangalia nyumba. Kama Alpha hapa amesema ako na Alpha Homes. So I'll go check, then we come into an agreement. We have to sign like a contract thing. So we agree. So this is what you will be getting as commission, and this is what I'll be expecting from you. So from all those houses that I have, this is what you've agreed on, and that's how we do business.
Mfumo wako ni upi? Maana umenitajia uko na makazi mengi tu, uko na Shanzu, Malindi, Watamu, Lamu. Hizi zote unazimiliki vipi na mpaka uweze kuhakikisha unadhibiti usalama wake na uhakiki kwamba Suleiman ndio aliomba na ndio Suleiman ndiye aliyofika Lamu?
Jambo la kwanza nimekueleza kuna usajili wa wateja wetu. Mtu anapoomba tuma ombi la kutaka kutumia nyumba yetu, tuko na mkataba na yeye. Waja kwa siku ngapi, mko watu wangapi, tupatie majina, hata idadi mpaka majina ya watoto na umri wao, ili tumpatie nyumba ambayo itamfaa. Kisha unapoingia hata katika ile nyumba tumekuwekea kijitabu cha maelezo ya matumizi ya nyumba. Mfano, usipigie majirani wako kelele, ulevi ndani ya nyumba haturuhusu. Kuna mambo kadhaa, vipengele lazima ukubaliane nayo.
Baada ya hapo kuna watendakazi ndani ya hizo nyumba. Kwa mfano niko hapa lakini kazi inafanya nini?
Inaendelea.
Inaendelea. Kuna anayesimamia hiyo kazi, kuna watu wa kufanya usafi ndani. Unapoingia nyumba tunakwambia masaa fulani watu wetu watakuja waweze kukufanyia usafi. Kwa hivyo tumeweka hiyo mikakati kwa pamoja tuhakikishe kwamba huyu mteja tunamhudumia vizuri na sisi pia anatuhudumia vizuri, anatulipa vizuri. Jambo la pili, walinzi tulionao tumewaeleza mteja anapoingia chukua stakabadhi zake, na kisha anapotoka kagua gari lake kama ana gari, maana wengine watakuibia. So anapotaka kutoka, masaa ya kutoka ana communicate, tunaeleza walinzi kama ako na gari watafika, wamwambie fungua buti tuangalie gari limebeba nini, mambo kama hayo. After ile clearance ya ndani ya nyumba kutoka kwa housekeeper na clearance ya askari katika lango, huyo mtu ako sawa kufanya nini? Kuondoka.
Unadhani ni hekima kuziweka hizi nyumba katika maeneo ya makazi ya kawaida tu, residential area?
Hilo jibu nianze kwa kuuliza kwa nini tunataka Airbnb. Miaka ile ya kitambo tulikuwa tuelewa kwamba watu, familia zinazojiweza ndio wanasafiri wakati wa msimu ya Krismasi ama Idi, wanaenda kwa mahoteli makubwa makubwa. Mkenya wa kawaida hangeweza kufaulu hiyo bei. Lakini Airbnb ilikuja kusema kwamba twaweza tukakupeleka Mombasa, Naivasha, popote unapotaka kwa bajeti yako. Tuambie uko na pesa ngapi. Maana tunakaa chini tunazungumza. Mfano, hoteli X pale Mombasa, kulala watu wawili chumba kimoja msimu wa Krismasi ni 40,000.
40 ndio.
Na Airbnb Y pale Mombasa, wewe na familia yako yote kwa 40,000 utakaa siku 3. Sasa unapata imekurahisishia kazi ya kuchukua jamii yako yote kuja Mombasa. Tunahitaji.
Swali langu ni
Kwa hivyo kujibu swali lako, tuweza kuwa tunakaa mahali kama Embakasi. Na mimi nimekuja shughuli zangu, mmenialika hapa KTN. Sijisikii kwenda kulala hotelini sababu ya gharama. Kuna mtu pale Embakasi ako na studio mzuri atanipatia kwa shilingi 3,000. Nitaenda pale Embakasi. Kwa hivyo kama umeiweka mazingira mazuri, kuwe na kanuni za kudhibiti hiyo nyumba inastahili iwe kwa njia gani, kwa sababu yafaa ionyeshe mtu akiwa nje ajue hapa mahali ni biashara ya Airbnb inaendelea. Tatizo tu unapata flat moja kuna wapangaji ndani.
Hilo ndio swali langu.
Kwangu ni makosa.
Hilo ndio swali langu.
Kwangu ni makosa.
Maadili, manake maadili ya watoto ambao wako pale, manake kunaingia watu wa kila aina na tabia tofauti katika hizo nyumba. Kama tunazoziangalia unapata nyingi zina mchanganyiko, wapangaji na wale ambao wamechukua chumba lakini wamegeuza nyumba zao ambazo zinafaa kuwa za upangaji zimekuwa sasa ni Airbnb. Hisia yako ni ipi kuhusiana na hilo?
Tunafaa kuzingatia kuwa location where the Airbnb is situated is very crucial. Sio kusema kuwa kama vile mwenzangu amesema hapa, ni vizuri tuweke a very conducive environment. Kama sasa you see in towns or in very these residential areas, tunafaa kuwa crucial. Sio unapata kama in TRM, behind TRM, we have very nice Airbnbs, but hizo they have not mixed up with the residential areas.
Residential.
So unapata ni purely Airbnbs. So that makes it easier even for the ones who will be checking in the clients or the soldiers kwa gates, because they are keen to know, huyu ni mteja ameingia na ameingia na nani, ameingia saa ngapi, atatoka lini na ametoka aje. Unaona, so inasaidia, inarahisisha kazi na inafanya pia kuwa security iko very very good.
Neno lako la mwisho?
Shukran sana kwa kutupatia wakati huu. Tuko AG Tours and Travel, tunakaribisha nyote mkuje as you even approach Valentine. Feel free to book with us. Airbnbs are still very safe. We are working with all stakeholders, so kila kitu itakuwa shwari. Asante.
Shukran. Robert, neno kauli yako ya mwisho.
Kwanza kabisa ni kushukuru kwa nafasi hii na ni kuhakikishia Wakenya wenzangu na ulimwengu mzima, Airbnb ni biashara ambayo iko safi na iko sawa kabisa. Tunakaribisha watu wote. Alpha Homes, usalama wako uko sawa. Tutahakikisha kwamba hautauawa kwa nyumba zetu, tutahakikisha kwamba hautaporwa, hutaibiwa kwa nyumba zetu, tutahakikisha mazingira yako yako sawa. Serikali pia tunaiambia lazima tukae katika sheria, na hizi sheria wahakikishe hazifinyilii mtu ambaye anataka kufanya biashara, bali zinamleta pamoja na mteja na zinalinda haki ya mteja, haki ya mfanyabiashara na pia serikali ifaidike. Kwa hivyo shukrani sana, tunakaribisha Mombasa and Coast kwa.
Kwa jumla.
Asante sana Robert Kaburu, huyo Kiswahili kizuri ambapo ametufahamisha kuhusiana na masuala hayo mazima. Vile vile tumekuwa naye na Esther Wanjiru ambaye pia ametufahamisha kwa kina masuala haya ya Airbnb. Kwa sasa hivi ni utata tu ambao umeingia katika biashara hii, lakini pia licha ya utata huo kuna mapengo ambayo wenyewe wamekiri yapo, yanafaa kushughulikiwa na serikali isivamie tu kwa hasira ama jazba, lakini inafaa kuingia kwa hekma na kuhakikisha kwamba yote yale ambayo yanafanyika yanaweza kulinda, kwa sababu sekta hii imewaajiri vijana wengi ambao sasa hivi wanaendelea kunufaika na biashara hii, na iwapo itawekwa mikakati ya kuwaridhisha wote, basi itakuwa sekta ambayo inawaimarisha vijana wengi zaidi. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha jarida Jumatano hii niseme kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, masal kheri.